Mambo vipi?
Mambo poa, shwari kabisa.
Shwari. Naona tabasamu kabisa wenyewe.
Yaani sana nimemsubiri Zari kitu kama masaa mawili yamepita.
Ukimsubiri Zari the Boss Lady.
Nilikuwa na uchu ya kumuona. Maana nibaki tu namsikia Zari Zari, huyu Zari vipi, mimi nabaki kumuona tu kwenye mitandao. Leo nikasema sikubali, lazima nimuone.
Leo
Ule uzuri wake ni halisi au labda ni wa kwenye TV tu vile kwenye movie. Kumbe yani ndivyo alivyo, ingawa anasema ni mzee lakini anaonekana mtoto mdogo. Kama mwenyewe na mtoto mmoja, lakini siwezi nikajilinganisha na Zari. Zari ana watoto watano, naweza ukasema ni kwamba anatifa tu, lakini bado analipa, bado mdogo kabisa, anaonekana mtoto mdogo.
Bado anaonekana bado binti mdogo sana.
Alichonifurahisha kwanza leo, yani hakuwa na mambo mengi. Yani nilitegemea labda Zari ujio wake leo labda atakuwa amekuja amevaa ni kisistadu ile sana. Yani kavaa simple mwenyewe, nimevutiwa na alivyovaa leo. Kavaa tu sindala zake simple na gauni lake, yani kapendeza kweli. Ingekuwa wenzetu na sisi hapa, yani tungejikoki kweli kweli.
Zari mzuri jamani, Zari ni mzuri nyie.
Lakini kwa kweli nimekubali, yani kwa kifupi nimekubali.
Mtoto bado mbichi, ananizidi hadi mimi. Miaka 24.
Asante, nimefurahi sana kumwona. Nachoomba kwa kweli, yani ningefurahi sana ningesikia yani na Diamond wakiendeleza mahusiano yao, waendelee kulea wale watoto zao, waachane na maneno ya watu, wafanye maisha yao.
Wanaosema kwamba Zari amewaleta watoto tu mara moja na muda sio mrefu ataondoka kwenda kule South Africa na kuendelea kuishi kuendelea kuishi kule. Wewe unaonaje kwamba ameleta tu watoto ama?
Kwa kweli kuhusu hayo siwezi kusema chochote, yani mambo ya kifamilia wenyewe binafsi.
Lakini Zari ukikaa ukiangalia na kutafakari unamuona kabisa kwamba ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, ama hii inakuwaje? Zari atafute mrembo mwingine.
Zari anaolewa jamani, Zari anaolewa hivi karibuni.
Tuombe tu, yani kwa kweli Mungu aingilie kati kuhusu mahusiano ya wale watu. Maana wanga ni wengi, wanga ni wengi.
Timu Zari tunasubiri ndoa, timu Zari.
Kwa kweli naamini kwa wengine atakuwa anapita tu anapotezea muda, lakini Zari ndo mama lao
Harusi, harusi.
Watu wamekuwa na maneno.
kubwa la maadui.
Watu wamekuwa na maneno kwamba Zari umri umeenda, sio na miaka 40, Diamond ana miaka 30. Kwa hiyo Zari kama anakwenda kumpetipeti hivi Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki wa Zari na shabiki pia wa Diamond Platnumz, haya maneno ambayo watu wanakuwa wanaongea mitandaoni kwamba Zari anampetipeti Diamond Platnumz ni kweli ama tu wanazusha tu mitandaoni?
Wazushi tu hao. Wale watu bado wanapendana, cha msingi tu maneno ya watu hivyo. Wale watu wanapendana, yani cha msingi labda familia yetu ikae, labda wapatanishe tu, ingawa hapo katikati labda kuna mambo mambo hivyo.
Wanazusha.
Yule ndo mke wa kufanya naye maisha Diamond, asihangaike nao wengine.
Ile
Hao wengine wanataka tu pesa zake basi, hawana mapenzi ya dhati.
tumeona Zari baada ya kufika Bongo tumeona Zari baada ya kurejea Tanzania kuwaleta watoto, amekuwa ni mwanamke wa furaha sana. Hii furaha hii inaonyesha kwamba alimmiss Diamond ama tu ni kwamba furaha ikoje hii ukimuona hivi?
Kwa muonekano wake ni kweli, yani anafurahi sana, yani ni mtu mwenye furaha sana anavyoonekana.
Unapomuona Zari, ukilinganisha Zari na Tanasha, ni nani ambao unaona ni anaweza kawa ndio halali kabisa wa Diamond Platnumz kati ya Tanasha na Zari? Tuzungumza hapa mbele ya mashabiki pale.
Zari ndo kila kitu bwana kwa Diamond. Hao wengine wanapotezea muda hivyo tu yani. Anapotezea tu muda.
Tuliona Tanasha Donna alikuwa na show yake kule Kenya, lakini baada ya kusikia kwamba Zari amerejea Tanzania na watoto, Tanasha Donna kama alipata jazba hivi na kuamua kuahirisha show yake. Hii unadhani inaleta picha gani hapa katikati?
Hata kama ni mimi lazima ningepata mshtuko. Hata kama ni mimi lazima ningepata mshtuko bwana. Kwa mzazi mwenzangu tena. Hapana, singevutiwa.
Tanasha kaahirisha show kwa sababu ya Zari kuja kwa Diamond.
Hivyo lazima, yani hata kama ni mimi lazima ningepata mshtuko. Kwa kitu kama hicho. Maana yule tayari yule ni adui wake. Yes, ndo alimchukulia bwana Diamond, ndo alimchukulia Zari.
Na Zari ndo karudi ndani ya nyumba, lazima apate mstuko. Kuna nini tena? Zari karudi, kuna nini tena? Yes, alimwacha Diamond kwa mbwembwe. Sasa mama lao ndo karejea.
Zari karejea.
Mimi mwenyewe naomba ashikilie, asiachilie. Maana Diamond na Zari kwa kweli wameendana, ingawa anasema umri si umri mkubwa, umri namba tu, lakini mwenyewe umemwona, umemkubali, mtoto laini, mtoto dogodogo. Hasa huyo Tanasha si Wema Sepetu hawezi kaingia kwa Zari. Zari ni mtoto bwana, anaonekana mtoto mbichi. Watoto tano, lakini Wema mwenyewe hana hata mtoto mmoja hata kusingiziwa, lakini umri hawezi akajilinganisha na Zari bwana. Zari yuko vizuri.
Kwa hiyo hapa tutegemee mtoto wa tatu kutoka kwa Zari ama inakuwaje hapa aondoke?
Yaani hapo ndo umenifikisha. Yaani nataka sasa hivi aondoke na kitu mapacha kabisa yani.
Zari.
Wadogo zake Tifa yani double.
Tunasubiri shombe shombe, maana Zari nimemuona kama shombe shombe hivi mzuri jamani, mrembo ndio.
Mwenyewe nategemea sasa hivi asiani Zari sasa hivi yani yani sasa hivi aende wapi?
Mapacha sasa hivi. Sasa hivi anaondoka na mapacha
Aende wapi? Yani sasa hivi akae kwa kutulia, mtoto wale.
na ndoa juu.
Mtoto wale.
Timu Zari, timu Hamisa.
Atuzalie watoto zetu, afanye naye maisha, watafika mbele, asisikize maneno ya watu. Zari ni mtu wa kufanya naye maisha. Hao wengine bwana wanampotezea wakati. Pia pale ni kwamba wako kimaslahi, sio kwamba wana mapenzi naye, wako kimaslahi wale. Lakini Zari ana mapenzi ya dhati, afanye naye maisha. Mimi naombea. Kama ni umri, umri ni namba tu bwana. Ni umri ni namba tu, asiangalie umri.
Mimi nashukuru sana.
Maelewano.
Nashukuru sana kwa maoni yako dadangu.
Ah, poa poa.
One love. Hii inaitwa PTV Tanzania na Bongo.
This. What do you know? This. You even know how to play?
Yeah.
You even know how to make
ABC.
So what do you want? You need to choose. You need to be specific.
This.
No.
Ready to this one.